Tuna mchezo wetu muhimu pale Benjamin Mkapa, na hii ni shughuli ama ni sherehe. Ndiyo maana tunapita matawi kwa matawi, tunapita vijiwe kwa mitaa kwenda kuwaalika watu. Ni msiba peke yake ndio watu huwa hawaalikani. Ukisikia tu jirani yako anapiga mbinja, jirani yako analia, anatoa mayowe, ndo unakimbia, unajua huko kuna shida. Ni msiba peke yake, lakini sherehe nyingine zote za kidunia lazima upate mwaliko, aidha kwa meseji ama kwa kadi ama kwa simu ama kwa mguu kwa mguu, kama ambavyo tunafanya sisi Simba Sports Club. Na ndio maana tuko hapa Mapambano hii leo kuja kuwaalika shughuli yetu, burudani yetu, sherehe yetu ya tarehe 29 ya kwenda kumnyonyoa Al Ahly Benjamin Mkapa. Na ili timu ifungike na ili Al Ahly yafungike, ni lazima sisi tujidhatiti vilivyo. Ni lazima sisi tuingie katika mechi hii tukiwa tumejiandaa vilivyo, tumejiandaa barabara. Na kwenye kujiandaa hakuna ambaye anamshinda Simba kwenye maandalizi bora. Na ndiyo maana tumeamua kuweka kambi visiwani Zanzibar, tukiamini ya kwamba timu itapata utulivu, Mwalimu Benchikha atapata muda sahihi wa kuandaa timu yake, na yote hayo yamefanyika vilivyo. Timu imepata siku 7 visiwani Zanzibar. Kazi ya maana kweli kweli imefanyika visiwani Zanzibar. Watu wamejiandaa vibaya mno pale visiwani Zanzibar. Timu sasa iko tayari, na kesho Jumanne tarehe 26 kikosi kinarejea kutoka visiwani Zanzibar tukiwa tumeiva kweli kweli. Tunakuja Dar es Salaam kuja kumalizia mazoezi ya mwisho. Ndugu zangu ni wanatemeke na wana mapambano, mechi hii inamhitaji kila mwana Simba. Kama wewe ni mwana Simba, tambua ya kwamba tarehe 29 unatakiwa Benjamin Mkapa. Yaani kwenda uwanjani tarehe 29 ni katika matendo ya lazima ya mwana Simba. Yaani ni ile faradhi inaitwa, ni katika matendo ya faradhi mwana Simba kwenda uwanjani, na sio ile faradhi ya kuwakilishwa. Hii ni faradhi ya kila mtu ashiriki.